Halo. Katika somo la asubuhi tulizungumza kuhusu mahusiano na mtu ambaye hamna imani moja na kwa nini kuna changamoto. Tuligusia vile vile kama alivyosema kuhusu mapenzi au mahusiano kabla ya kuoana na changamoto zake ya kwamba kunakuwa na ile ukaribu lakini hakuna commitment. Halo? Kunakuwa na ukaribu lakini hakuna nini? Commitment. Kwa hivyo mnaskipu urafiki, unakimbilia kwenye uchumba, alafu mna enjoy tendo la ndoa kama kiburudisho, lakini sio kama mahusiano. Halo? Kwa hivyo shughuli ni kwamba zahama ikipita katikati yenu, hata kati ya ndoa, halo, hakujengwa urafiki. Mmefurahia tu kitendo, lakini zaidi ya hapo ni dhambi. Halo? Meza hiyo, mwambie jirani yako meza. Alafu shida yake itakuja vile vile kwamba inapoondoa uaminifu hata baada ya hapo katika ndoa. Unajua huyu jamaa akiondoka ni kama vile alivyokuwa ananifanyia. Halo? Na wako wengine kama mimi kule, tena wengine wana mibaraka zaidi ya ile anayoipenda. Halo? Kwa hivyo inakosekana imani kati ya mtu na mtu. Lakini tofauti na hapo kutakuwa na kuaminiana. Well, asubuhi vile tuliongelea kuhusu ujasiriamali. Kama hujapata darasa hili tafadhali itembelee hii channel hii inaitwa Mahubiri TV, si ndio? Itakuwa imerushwa. Utaona tumesoma pamoja vizuri kuhusu ujasiriamali, nani mjasiriamali, kwa nini mjasiriamali, na wewe inawezekana umekwama hapa na pale, lakini wewe inawezekana unacho kipaji lakini umekikalia. Tulikubaliana kwamba kubali kufanya kitu, kwa sababu ukisipofanya chochote, the longer you are called jobless, the better you fit the name. Jinsi unavyoitwa muda mrefu huna kazi, jina linakukaa kama kiatu kinakutosha vizuri. Halo? Kuna watu mmekaa nacho kwa muda wa miaka 5, ukisema mimi sina kazi, bado natafuta. Fanya kitu. Halo? Siku ukiajiriwa au ukipata kazi fulani, kama ulikuwa ufanye chochote, utaishi kama vile uko jobless. Ndio ile unakuta mtu saa 2 asubuhi anaingia ofisini, alafu yuko na Facebook. Unajiuliza analipo kwa Facebook au? Halo? Sasa mchana wa leo tunagusia kitu kingine tofauti kidogo, ambacho hichi ni swala ya fedha. Fedha na mahusiano. Halo? Fedha na mahusiano. Pesa, pesa, pesa. Pesa tunaziita pesa, zina majina tofauti. Halo? Kiwa kanisani zinaitwa sadaka. Kienda msibani zinaitwa rambirambi. Halo? Zikitolewa sehemu fulani barabarani au sehemu fulani kwa ili upate huduma fulani ambayo sio halali, zinaitwa nini? Rushwa. Halo? Hizo hizo zikitolewa kama nani inakuwa takrima. Halo? Bakshishi, si ndio? Ukitoa namna nyingine wanaziita chai, si ndio? Je, pesa ikusaidie kupata mwenza? Je, pesa ikusaidie kuboresha mahusiano yako? Je, tutaangalia somo hili kwa ufupi. Pesa mchango wake na kwa nini wakati mwingine inakuwa mgogoro. Alafu tuta address baadhi ya mambo. Kwanza, kwa nini watu wengi, halo, kwa nini watu wengi pesa inakuwa changamoto kwenye mahusiano? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba pesa ni issue kwenye mahusiano? Wangapi wanadhani they are confused? Halo? Ni issue au sio issue? Hebu nikupe scenario. Kuna mtu anaingia mahusiano na mtu fulani kwa sababu pesa inawaunganisha. Na pesa ikitoweka, halo, uhusiano unapita hivi. Halo? Na kuna mtu ambaye yuko kwenye mahusiano na mtu mwenye pesa lakini hataki pesa yake. Lakini mwenye pesa anafikiri amemfuata kwa ajili ya pesa yake. Halo? Unampenda wanaume, nadhani wanaume mnasikiliza vizuri, si ndio? Unampenda binti fulani amazing. Halo? Alafu ametoka kwenye familia mambo safi. Halo? Sio kama unanipata. Alafu wewe unamkubali yani unamfeel. Halo? Lakini Watu wanafikiri umefuata hali yake kwa sababu familia bora, si ndio? Alafu wewe you are not interested, hauna hata mzuka na hiyo pesa yao. Unasema yani wacha wakae nayo, mimi namtaka yeye. Halo? Alafu mashemeji wanakuona kama vile unagongea, unaganga njaa. Halo? Hujawahi kujiwaza katika mazingira hayo? Na je, yule ambaye akiwa na pesa ana marafiki, halo? Na kuna mtu anampenda yeye tarehe 28 mpaka tarehe 5. Nadhani wanaume piga makofi kama unanisikia. Halo? Halo? Yaani akipata hela tarehe 27 mshahara ukitoka 25, ana marafiki, baby yupo na yeye mpaka tarehe 5 hela imeisha. Tarehe 6 nabaki mpweke mpaka 26. Hapo vipi? Halo? Pesa kwenye mahusiano. Jinsi gani unakuwa na uhakika kwamba pesa haitakuwa shida baadaye? Somo letu la leo linadili sana na hapo. Jinsi gani tunajenga mahusiano yetu na pesa na kujilinda pesa isituharibu. Kwanza, kwa nini pesa zina changamoto sana kwenye mahusiano? Sababu ya kwanza, pesa imekuwa kama tabu. Imekuwa kama kitu mwiko kukijadili. Halo? Watu wenye nazo wanazitunza kama sehemu za siri. Hapo vipi? Hujui kwamba anayo au hana. Halo? Haijadiliwi. Hivi nani, mara nyingi ni ngumu kwa mtu kueleza mshahara wangu kiasi gani au unapata kiasi gani. Wanaosema hawapati na wasiopata hawasemi. Halo? Jamani, tunaelewana? Pesa inatunzwa kama tabu, sio kitu kinachozungumziwa sana, lakini imekuwa chimbuko la migogoro mingi katika familia. Tutaona mbele. Mshahara wa mtu unatunzwa, hauelezwi. Alafu tunatofautiana. Kuna shida ya mategemeo. Wengine wanadhani unapata expectation. Changamoto nyingine ya pesa. Watu wanadhani una mshahara urefu wa twiga, alafu wako ni urefu wa mbuzi. Wanadhani mapato yako ni kama urefu wa twiga, lakini unachopata ni urefu wa mbuzi au ng'ombe. Kwa hiyo wana mategemeo makubwa kwako. Ukipendeza wanakuona unazo. Kumbe inawezekana unasitiri tu. Unajua kutembea Manzese vizuri, ukachagua pamba fulani amazing. Halo? Halo? Hapo ni changamoto. Muonekano wako au vyovyote vile, mategemeo ya watu yanaweza kuwa tofauti. Inagusa mahusiano. Changamoto nyingine, watu wanaweza, kuna watu ambao wana uwezo wa kutengeneza bajeti na kusimamia bajeti na kuziendesha, na wengine hawawezi kusimama na bajeti. Unashangaa wewe uko kwenye mahusiano, hata ndoa haipo, lakini huyu mtu amekuwa sijui kiwavi. Tutafika kwenye matumizi hapo. Halo? Unahisi kama una bili yake. Halo? Au unahisi kama vile anakupenda kwa ajili ya fedha. Je, mahusiano yenu yamejengwa kwa msingi wa fedha? Tunatofautiana katika matumizi ya bajeti. Alafu kuna watu wanatumia zaidi kuliko wanachokipata. Yaani anatembea na mkopo. Gari mkopo, nyumba mkopo, nguo mkopo, furniture mkopo, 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 kila kitu. Siku akishtukiwa kwamba kweli hana, amefilisika mazima. Halo? Kuna watu wanaishi kwa bajeti ambazo hawana. Kwa nini? Kwa nini? Kuna swala la watu wanaoishi kwa mkopo au kila kitu on credit. Anadaiwa na hotelini, anadaiwa kwenye bili, anadaiwa kazini, anadaiwa benki, anadaiwa kila upande. Je, tunawezaje ku stick kwenye maisha yenye uhalisia? Alafu huwa tunajifariji hata serikali inadaiwa. Ni kweli, tutafika sehemu tutaongelea kuhusu kwa nini ni vizuri, sio baya kudaiwa, lakini kwa kiasi gani. Alafu kuna different style za matumizi. Matumizi tofauti katika mahusiano. Inawezekana mwenza wako kama hapa nakugusa samani. Halo? Kuna wale ambao mwenza wako au wewe mwenyewe ni bahili. Halo? Yaani huyu mpaka utoe hela yake itoke. Halo? Shughuli imeingia mjini. Halo? Yeye mwenyewe anateseka, hela yake inamtesa. Halo? Yeye mwenyewe tongo tongo na bajeti. Mbanye niombe hioko. Halo? Ni bahili kiasi kwamba hata yeye mwenyewe anaishi kwa maisha ya mateso.
Kuna watu ambao ni bahili na wako watu ambao ni benki, wenyewe wana save tu, hawana matumizi. Halo? Yaani anatembea mpaka viatu viko upande namna hii, lakini yuko ana save. Akiondoka raia wanafaidi, wa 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 wa. Unasikia fungua vitu. Halo? Kwa sababu huyu jamaa alikuwa na save vya kutosha, tunavyo vya kutumia. Halo? Kuna watu ambao ni kama benki. Wanatunza tu, wanatunza. Utajua kwa nini? Inawezekana ni mmoja wapo. Alafu kuna wale ambao kwenye pesa matumizi wenyewe ni viwavi. Halo? Mzee wanajua kula tu, kutafuta wajui. Halo? Hebu mwambie jirani yako upo. Halo? Kuna watu ambao kwenye matumizi, hata kwenye mahusiano, wenyewe wanapenda kutumia hela. Twende, tunaenda Mlimani City, tunaenda Coco Beach, tunaenda huku. Mimi nitatafuta saa ngapi? Hivi unajua nilivyozipata? Halo? Lakini akikaa na wewe ni matumizi. Hata mkikaa naye msiojuana, eti una shilingi 5,000 hapo? Halo? Hapa Dar es Salaam bwana kuna kamchezo. Mimi huu mji umenishinda wewe. Halo? Mwambie rafiki yako vipi hapo? Hebu mtingishe. Alafu kuna watu pembeni yake hamgusi pembeni yake. Ila angekaa sehemu nyingine angekuwa haraka sana, vipi hapo? Halo? Kuna watu ambao hapa mjini kwa mfano wanajua kupiga draft tu. Hapa ni 10,000 na kurudishia. Na hiyo haitarudi. Halo? Alafu ana mtu mwingine pale alichukua 5,000 anampunguza buku. Halo? Alafu anaendelea kuishi mjini. Anasema mjini akili. Tabia utazikuta huku. Sawa? Huyu kuna mtu ambaye ni mtumiaji hajui kutafuta. Alafu kuna watu wa matumizi yao ni kama mafuriko. El Nino. Akiipata wewe njooni huku. Mwagilia moyo. Halo, kuna neno moja siku hizi wanaitumia sana watu wanaokunywa kunywa kule mtaani. Unasikia mwagilia moyo, moyo unapitia vitu vingi sana. Wacha nimwagilie moyo. Halo. Wacha niulishe vizuri, nijisikie vizuri, maisha ndio haya haya. Halo. Watu ambao wanatumia kwa mkupuo. Halo. Alafu kuna watu wanatumia pesa kama zana. Halo. Akiwa nayo mtamfeel, mtamsikia, anamtawala huyo mwenza wake vizuri. Na huyo hata kwenye mahusiano inawezekana unapitia na mtu wa namna hiyo. Akiwa na pesa utaipenda show. Na ikiisha utamuona hata mood yake inabadilika. Halo? Pesa kama zana ya kutawala. Alafu kuna watu, kuna tofauti ya pesa ni nini? Kuna swala la pesa ni nini? Mtazamo wako kwenye pesa ni kitu gani? Haya yote yanagusa mahusiano yako. Unaweza ukajikuta ya kwamba sasa hapa unaanza kumtafakari mwenzako na unajitafakari wewe mwenyewe. Je, pesa ni nini kwako? Hebu muulize mwenzako, pesa ni nini kwako? Halo? Pesa ni nini kwako? Sasa tofauti ni nini? Kuna watu ambao kwao pesa ni money as status. Pesa kama kawazfa. Hebu mwambie mwenzako wazfa. Yaani pesa inampa kawazfa. Hebu mtingishe mwenzako wazfa, eh? Mbona wewe unatulia tu? Unakwama wapi? Kaka unakwama wapi? Halo? Halo? Jamani, hebu mwambie, mtingishe mwenzako kidogo, mshike mkono, mwambie pesa kama wazfa. Halo? Huyu ambaye anatumia pesa kama wazfa, anaitumia ye pesa kama akiwa nayo anajisikia yuko nafasi ya juu. Akiishiwa anajiona amefilisika, yuko chini. Hawa ni watu ambao wakati mwingine kwenye mahusiano, kwa sababu hana fedha wala hujamdharau, anakwambia ni kwa sababu siku hizi sina hela, nilivyokuwa nazo. Halo? Uliniheshimu sana. Sasa hivi kwa sababu nimefulia. Halo? Hivi unawahi kujikuta kuna urafiki wa namna hiyo? Halo? Samahani kama nakugusa, nisamehe. Ndio masomo yenyewe. Sindano hii dawa yake lazima ingie kwenye mshipa. Halo? Pesa kama wazfa. Ikiwa wewe ni pesa kama wazfa, ukiwa nayo unajisikia vizuri, ukiikosa unapata simanzi kwa sababu ni kana kwamba umepunguziwa kitu fulani. Vijana wa Dar es Salaam wanasema usipokuwa na hela wala gari kama vile umepunguziwa nguvu za kiume. Umesikiaga haya maneno eh? Halo? Pesa kama kawazfa. Huyu ambaye anaamini pesa ni kama wazfa, utaona ana act differently, anafanya tofauti akiwa na fedha na Na tofauti asipokuwa nayo. Inagusa mahusiano yake. Siku akiwa nayo anaweza kumsahau mpaka mwenza wake. Halo? Hii ni mtazamo wake wa fedha ni nini? Unagusa mahusiano. Kuna kundi la pili la pesa, money as enjoyment. Pesa kama pesa ya raha. Halo? Nikipata pesa nakula starehe, nikikosa pesa basi tunafanya kazi. Halo? Kwa hiyo huyu ukiwa naye, halo, kwenye mahusiano, halo, kama hajajitambua na kubadilika, pesa ikipatikana ni kula bata. Utashangaa ya kwamba si mshahara umetoka, si tuende. Mshahara ukitoka tutaenda hivi. Halo? Huyu pesa kwake, mtazamo wake wa pesa, pesa ni enjoyment, pesa ni raha. Kama wewe halali yako ni kukaa bila raha. Ukipata pesa halali yako ni kula na raha. Halo? Kuna kundi jingine ambao pesa kwao, mtazamo wao, pesa ni ulinzi. Money as security. Hawa wenyewe wana limit spending, wanazuia matumizi kwa sababu asipokuwa na pesa hana ulinzi. Anajua hii heshima yote anapata kwa sababu ana hela. Utashangaa huyu jamaa ni bahili balaa. Halo? Huyu jamaa anaminya kweli kweli kwa sababu anajua yeye mtazamo wake asipokuwa na pesa hana ulinzi, anawaza riski na vitu gani atavifanya kama hana fedha. Atatumia kwa vizuri, kwa limitation sana, kwa sababu yeye anaitumia pesa kama ulinzi. Mtazamo wake pesa kama ulinzi, anaitumia kucontrol, ana control spending. Halo? Kwa sababu akiishiwa hata mahusiano yanakuwa magumu kwake, hata movement inakuwa ngumu kwake. Hawezi kujiamini kama hana kile kiwango alichokizoea kuwa nacho. Alafu kuna watu wengine kwenye, nimekwambia ile pesa as enjoyment, pesa kama burudani au kiburudisho. Wale ambao wanaamini pesa kama kiburudisho, nimeshaigusia hiyo, ndio wale ambao wanasema kula maisha kufa kwaja. Halo, tumia hela ikuzoee. Halo, mwagilia moyo. Halo, palilia moyo. Halo, hawa wao fedha ni kwa enjoyment. Kuna kundi jingine ambao ni pesa kama control, pesa kama zana ya kutawala. Halo, hapo upo my friend, kama ni mwanaume una date na mtu ambaye yeye anaamini pesa ni kama zana ya kutawala, alafu anazo zaidi kuliko za kwako. Halo, mazao utasoma namba. Halo, utaisoma nini? Namba. Kwa sababu utasikia huko hatuendi. Kwa bajeti ya nani? Una hiyo hela? Utalipa bili? Unajua mambo yaliyoko mbele yetu? Halo? Ndio unasikiaga unamfuata mtu unamwambia asikia subiri nenda kaongea na mama kwanza mpaka akubali. Halo? Kwa sababu anajua hapa shughuli imeingia mjini. Halo? Au kama ni mwanamke unaishi na mwanaume au unachumiwa na mwanaume, umeoana na mwanaume ambaye yeye pesa anaamini akilini mwake ni zana ya kutawalia mwingine. Unasikia nani alipa hiyo bili? Sitaki madharau eti. Ni pesa inatafutwa. Halo? Wewe ulikuta hivyo vitu. Unajua namna unavyopata? Halo? Tuheshimiane bana. Halo? Unasikia jamaa anakuwa mkali, anasahau utu, anaitumia kama zana. Unasikia nani kapitisha hiyo? Kwa hela ya nani? Halo? Uyesikia, ujaona watu wanavutana na hiyo kauli kama tuone nani atatoa hiyo hela. Halo? Kwani yeye ni mwenye pesa? Yeye ndo analipia? Wacha ujinga wewe. Hela yangu uweze kujipangia. Halo? Hizo kauli, ujue hiyo ni pesa kama zana ya kutawalia. Halo? Alafu kuna unamlipa, unasikia unamlipa ya nini? Kwani kafanya kazi gani? Yaani huyu mwenza hata kama anatoa hela yake mfukoni, wewe una hela wewe? Hela zote hapa ni zangu bwana. Hicho kile chako ndio unajifia nacho. Ama tuone kama utaweza kulipa kila kitu. Pesa inatumika, hawazi kuhusu hisia ya mwingine, ila anawaza kuhusu ile fedha. Sasa ikiwa hayo yanayotoka yanatoka upande wa pili, halo, upande wa mwanamke, wako wanawake wanapeleka hivyo hivyo, kavu kavu, halo, hivyo hivyo. Lakini yakitoka upande wa pili vile vile yanakuja na changamoto zake. Sasa kwa nini pesa zinakuwa changamoto?
Kuna swala la bajeti. Halo? Hapa sasa kuna changamoto kidogo. Kuna swala la bajeti. Kuna swala la bajeti. Unajua kuna wakati kuna mahusiano mtu mmoja anawaza kuhusu fixed costs na mwingine haziwazi kabisa. Yeye anawaza day to day cost. Halo? Alafu yule anayewaza day to day cost, zile gharama za kila siku, anajiona amebeba familia. Wakati fixed cost ni nyingi na ni kubwa, lakini hawala hazigusi. Unasikia, yani hii familia kama sio mimi, mimi ndo nimeibeba hii familia. Sijui yani sijui hata kuna watu hata hawajitambui. Halo? Kumbe anawaza day to day cost. Alafu akipewa msaada na mtu fulani mwingine kwa ajili ya day to day cost, anamuona kama ndio mwokozi wake. Anamsahau mpenzi wake, mwenza wake, mke wake, mume wake na kadhalika, kwa sababu haoni kama ana meet zile fixed cost. Fixed cost na day to day cost ni zipi? Fixed cost ni zile gharama za jumla ambazo ziko pale pale, nenda kushoto, kulia na kati, zipo. Kodi ya nyumba, fixed cost. Halo? Ujenzi wa nyumba, fixed cost. Halo? Mkopo wa benki uliochukua ukanunua gari, hiyo ni fixed cost mpaka utakapoisha. Halo? Unashangaa unampa mtu zawadi ya gari alafu anampenda anayemwekea mafuta. Oyo. Halo? Kwa sababu ameisahau kabisa ile fixed cost. Halo? Jamani, tunaelewana? Alafu kuna utility, umeme, maji. Wewe unazilipa mpaka amesahau kama hiyo bili waga ipo. Hiyo ni fixed cost. Kuna swala la mawasiliano, internet iko kila siku. Anatumia hiyo hiyo internet kukuzunguka. Halo, nao ndio unalipa fixed cost. Au umewekea kifurushi bili ya mwezi mzima mawasiliano. Hizo ni fixed cost. Halo, anazisahau kama zina exist. Alafu anakuona ufanye chochote. Kumbe unabeba maisha yako kwa miguu yako vizuri. Alafu mgogoro unakuwa mkubwa. Ununuaji wa furniture, hiyo ni fixed cost kwenye mahusiano. Alafu kuna matumizi ya siku kwa siku, day to day cost. Chakula. Halo, my friend, ukishakula msosi wako vizuri unaweza ukasahau kila kitu, kana kwamba dunia inazunguka nyuma yako au unazunguka nayo, uko vizuri. Halo, hayo ni matumizi ya siku. Na ukisikia njaa unahisi kana kwamba upendwi. Halo, hayo ni matumizi ya siku. Mavazi, viburudisho, maburudisho. Haya yote naomba nikwambie yanaleta raha. Rafiki, yanaleta nini? Raha. Ukivaa vizuri, hiyo ni day to day cost. Chakula ni day to day cost. Entertainment ni day to day cost. Personal care, saluni, Umeenda kunyoa ndevu zako kidogo, mwenzako ameenda kutengeneza nywele kidogo, sawa? Amependeza, ametengeneza kauso, vikucha vinini, sawa? Haya ni matumizi ya kila siku. Haya ya kujipendezesha, mafuta ya gari, gesi, vyakula kwa ujumla, matengenezo ya gari, haya ni day to day cost na mengineyo. Sasa shida ya pesa iko kwenye nini? Shida ya pesa ipo kwenye unaweza ukajisahau ukang'ang'ana na fixed cost, alafu mwenzako akaona humpendi kwa sababu hujadili na vitu vya day to day cost. Halo? Au mtazamo wake wa pesa ukawa tofauti na wakwako. Sasa kwenye pesa, halo? Kwenye swala la fedha ni vizuri kushirikiana, lakini sio lazima kuchanganya. Mtafundishwa sana huko na huko kwamba changanyeni pesa pamoja. Research inasema kwamba hakuna tofauti. Halo, hapa naongea kisayansi. Halo, hakuna tofauti ya msingi. There's no hakuna tofauti ya msingi kubwa kati ya wanaoshirikiana kuchanganya fedha au kila mtu anatumia za kwake. Issue ni mtazamo zaidi. Usipange matumizi kwa mfuko wa mtu mwingine. Usipange, usisahau ukasahau upendo. Alafu usitumie mwenzako kama benki au kipatio cha pesa, kama chanzo cha mapato. Halo? Yaani akupende wewe kama wewe, not halo, wewe kama hapa. Kwa sababu mwisho wa siku atatumia, anataka kufika hapa itabidi aende hapa fikia, si ndio?
Sijui tunaelewana? Mnanielewa? Ukianza kumtega mwenzako ili utumie pesa zake, utajikuta unatoa kafara ya vitu vingine. Kama usipotumia kichwa, vitaumia viungo vingine sana. Halo? Jamani, tunaelewana? Hapa ni watu wazima. Halo? Usipotumia akili na mahusiano vizuri, utajikuta unaingia kwenye shida zisizo za lazima. Sasa kuhusu matumizi, usinunue kile chochote kwa mhemko kwenye mahusiano au kwenye maisha ya kawaida. Usinunue kwa mkopo. Usinunulie kitu jina la kampuni. Halo? Nunua kitu sahihi na kwa wakati sahihi. Usinunue mwamvuli kipindi cha mvua. Halo? Haya ni watatu mifano. Haya, vile mahusiano yako na mwenzako utayaona. Kumbuka kuwa raha ni ghali. Alafu jiulize kwanza, hivi kwani nakihitaji hichi kitu? Hebu leteni maswali kwanza. Mwenye swali. Nadhani nisizungumze zaidi mwenyewe. Maswali. Halo, leta maswali. Mbona mnatoa macho tu jamani? Halo? Nimewapeleka haraka sana au vipi?
Samahani labda sababu hakuna swali. Mimi naona nilipishana kwa bahati mbaya na mada ya kwamba msifungiwe nira na wasioamini, sababu ni mada ambayo huwa naipenda sana mimi binafsi. Najua kuna kitu pale kipo, na nadhani watu wa Mungu wanatazama lile fungu, wengi wanalitazama kwa muktadha tofauti na Mungu anavyotamani litazame. Lakini mimi swali langu linabaki kwamba
Kwa sababu ulipishana, naweza nikarudia kidogo.
inaweza ikawa njema tu.
Okay, wangapi walikuwa asubuhi wakati nasema usifungiwe na wasioamini? Oyo. Wangapi hawakuwepo? Okay, msimamo wa rais tulitoa ni hivi. Mwenendo wako umvute yule mtu kwa Kristo. Sawa? Halo? Jamani, tunaelewana? Mwenendo wako kwa maneno, kwa matendo na uinjilisti umvute mtu kwa Kristo. Lakini usitumie sehemu zako za siri kama fimbo ya kumwelekezea kwa Kristo. Hivi tunaelewana? Au ya kumvuta kwa Kristo. Haipo kitu kama hicho. Usiseme namuoa ndio awe Mkristo. Halo? Usiseme unamuoa ndio afuate dini yako. Huyu amfuate Mungu, asikufuate wewe. Jamani, tunaelewana? Kwa sababu akimfuata Mungu hawezi kumwacha. Akikufuata wewe, akifika ndani atakuwa anafanya maigizo. Atagundua wewe kwanza sio vile alikuwa anawaza. Alafu hii dini itakuwa kwake haina maana. Alafu mwisho wa siku mtakuwa mna mivutano isiyo na sababu. Mungu anawaunganisha watu wanaompenda. Wana na binti za Mungu wako kila sehemu, kwenye madhehebu yote. Lakini Mungu anatutaka sana, anatushawishi, anatuongoza ya kwamba anaposema msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwani kuna shirika gani kati ya nuru na giza, au kuna shirika gani kati ya Mungu na Baali? Sasa hapo tuweka pause kidogo. Sawa? Shughuli iko hivi. Shughuli ni kwamba unapofungiwa nira na wasioamini, kwanza hiyo ndoa yenyewe kanisani haiwezi fungwa. Halo? Utaenda kule, mutakuwa na vitu vingi ambavyo mnatofautiana, vitakuwa chanzo cha migogoro kati yenu. Mungu hapendi ugomvi kati ya watu. Jamani, tunaelewana? Wewe imani yako Jumamosi unasali Sabato, mwenzako imani yake anasali Jumapili au Ijumaa. Mtatofautiana hata watoto watasali wapi. Halo? Mtagawana watoto. Wewe unawafundisha hivi ni sawa? Ah, hivi ndio sawa. Halo? Au utasema nimesema nyumbani kwangu, utaenda huko kanisa lako wewe mwenyewe. Mwisho wa siku unakuta watoto wako huko kule. Halo? Alafu unaanza kuwa mkali. Umejitakia mwenyewe. Ndio unaikumbuka Wakorinto wa kwanza 6 fungu la 14, msifungiwe nira na wasioamini. Tumetakiwa kuwa na marafiki. Halo? Naomba nikuhakikishie, kama kweli wewe ni Mkristo wa kweli au una imani ya dini yoyote ya kweli, huyo mtu ataelewa unachokiamini kwa vitendo na wala hakutakuwa na mgogoro. Lakini kama unauigiza hiyo dini yako, hawezi kukufuata. Amuone Mungu amfuate.
Lakini usimtege kwa ndoa kwamba mimi mpaka ubatizwe ndo nakuoa. Huo ni ubaguzi, halo, na hautadumu. Jamani, tunaelewana? Huo uhusiano hautadumu. Nimesema wanaume usimuongoze kwenda kanisani kwa ndoa, wala wanawake usimtege kwa tendo au kwa ndoa ndio aingie kwenye dini. Hapana, haviendi hivyo. Nani nimejibu hilo? Swali lingine. Ah.
Yaani samahani.
Yep.
Yaani hapo kwenye mambo ya dini hapo.
Aha.
Yaani unasema wasifungiwe nira wasioamini, kwa maana kwamba Sabato labda na mtu wa dhehebu.
Mhm.
Sasa kwa mfano kama Mungu ana kusudi na hicho kitu inakuwaje?
Aha.
Sababu mimi nimeona kwamba kuna msabato anao mtu ambaye sio msabato. Unakuta yule anakuwa msabato, nashangaa the rest of our family nao wanakuwa sabato.
Mhm.
Sasa kama Mungu ana kusudi na kanisa linafundisha nini inakuwaje?
Swali linaulizwa kama Mungu ana kusudi. Naomba nikuhakikishie, hatujakatazwa tusiwe na marafiki wala kujenga urafiki na watu wa madhehebu mengine. Jamani, tunaelewana?
Wangu tuweze
Jamani, tunaelewana? Msifungiwe nira na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Jamani, tunaelewana? Kama kweli Ukristo wako unatoka ndani na uko kwa vitendo, huyu mtu hata kabla ya kuingia kwenye mahusiano ya kufika ndoa atajifunza na atajua.
wale ambao paswa kufanya
Lakini huku unamfundisha Ukristo, huku unauvunja mwenyewe kwa vitendo. Kuna swali liliulizwa kwenye grupu na kwenye hivi hivi karatasi, kwa nini vijana wenye dini wanavaa wanapendeza vizuri lakini hawataki kuoa, ni wapigaji tu? Halo? Halo? Na kwa nini mabinti wanaonekana wana sura nzuri ya Ukristo lakini ni wapigaji tu? Halo? Hawataki, hawako serious. Halo? Sehemu kubwa tunakumbushwa ya kwamba sisi tuko binadamu. Halo?
Najua mgeni wetu anapendeza,
Na okay. Sasa wangapi wana lile grupu letu? Namba yangu ni 0719, alafu unaweka 9 tena mbele yake, alafu unaweka 7 mara 4, 7 7 7 7 alafu 5. Halo?
Mambo ya wageni pia
0719 alafu 9 tena. Yaani 0719 alafu unaongeza tena 9, alafu unaweka 7 mara ya kwanza, ya pili 7 7 7 alafu 5.
Kwa hiyo asubuhi tukiwahi
Ukinitumia message nitakurushia linki.
mgawanyiko tena.
Utajoin mwenyewe. Halo?
Kwa hiyo naomba sana asubuhi tukakae kwenye mgawanyiko.
Kule mijadala watu hawaulizi maswali, kule wanatoa macho tu. Halo? Wengine tutaendelea mjadala kutoka hapo. Kuna mwenye swali tutauliza hapo. Tusimame tupate kuomba. Basi tusimame tupate kuomba. Tuombe. Baba uishiye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Tunakushukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi katika masomo haya, katika juma hili utaendelea kutubariki. Endelea kutuongoza na tusogeze kwako zaidi. Ni ombi letu kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.